Na kaimu kocha mkuu wa Singida Black Stars Ramadhan Nsanzurwimo ambaye hivi sasa tayari walikuwa wako kwenye session ya mwisho mwisho kuelekea katika mchezo wa tarehe 28 dhidi ya Simba Sports Club. Kwanza habari za muda huu?
Salama salama.
Mnaelekea katika mchezo wa siku ya tarehe 28 dhidi ya Simba Sports Club hapa nyumbani CCM Liti.
Ya, itakuwa ni mchezo mgumu, tunajiandaa vizuri na tunaendelea na maandalizi kwa kuwa kesho ndio tunafanya maandalizi ya mwisho, lakini nikiangalia mpaka hii dakika naona kama vijana wako tayari, wako vizuri, morali kwenye kampu iko nzuri, hatuna injury yoyote. So nategemea kama itakuwa mchezo mzuri na tuko nyumbani na tuko na shida hizo pointi, itakuwa mchezo mzuri na tunataka hizo pointi.
Pressure iko vipi ya mchezo kwa sababu hivi sasa inatazama ni mchezo mkubwa sana, Simba wakiwa na alama 37, Singida Black Stars alama 33.
No, kwa kweli Simba ni timu kubwa na ni timu kongwe. Kitu cha kwanza cha kufanya na wenyewe tuna control pressure yetu. Ni mchezo tutaucheza kama mchezo, tunawaheshimu ila hatuwaogopi. Kwa kuwa ukiangalia kikosi chetu tuko na quality squad yenye anything inaweza ikatokea kwenye mchezo, na sisemi kama we are underdog, hapana. Hatuko underdog, tutakuja tutacheza mpira wetu, matokeo tutajua baada ya dakika 90, lakini sisi tuko tayari kufanya kazi yetu kama sisi tunaweza tukaifanya na kama sisi tunaifanyika kila siku. Utofauti unakuja ni Simba, ni Simba, ni Simba, ni Yanga na ni timu kubwa, tuko kwenye category moja ya pointi 30, but that hatuwezi sema kama ni reason inaweza kutoka kwenye pressure kubwa. No, hatuko kwenye pressure kubwa, sisi tutakuja kucheza mechi yetu, matokeo ni matokeo, tutayaona baada ya dakika 90.
Singida Black Stars haijapoteza mchezo wote hapa nyumbani, nikimaanisha hapa CCM Liti, na Simba Sports Club wamekuwa wazuri sana katika viwanja wakiwa away, naweza nikasema hivyo. Mnakuja kukutana nao hapa.
No, mpira iko statistics. Inaweza kuwa part ya mpira iko na statistics, lakini hatuendi kwenye statistics, tunakwenda kwenye uhalisia wa dakika 90. Hizo dakika 90 zitatupatia picture halisi because tukienda kwenye statistics piko mambo mengi. Tulifanya draw nao hapa, unaona eh? So kama tulifanya draw, tukienda kwenye statistic itatupatia tamaa kusema kama tunaenda sasa kushinda, kwa kuwa nyumbani tulifanya draw nao, hivi twende tushinde. Depends. So all in all, kuhusu hii game tumejiandaa vizuri, hatuna woga, hatuna nini, tunajua kama ni mechi, tutacheza kama mechi. Baada ya dakika 90 tutaona matokeo, lakini kitu chenye najua kama hatuji kupoteza huyu mchezo.
Kuna wachezaji baadhi ambao tuliwaona siku ya mchezo ambao umemalizika dhidi ya Kengold wakiwa jukwani, na ulisema kuna wachezaji ambao mnawarudisha, pengine wewe kama mwalimu umeshaingiza kwenye program ya mechi ambayo inafuata.
Yeah, Piko, mimi kiufundi yes, kama Morris Chukwu ametoka, alicheza mechi zote za Tabora, tumempata Fikirini, Bakari alicheza mechi zote za Fountain Gate, ni watu wenyewe wako na match fitness. Kitu ambacho tunaomba ni utawala, tuone kama tukipata kadi zao wataingia kwenye mchezo kwa kuwa ni wachezaji wazuri. Ndio.
Unawaambia nini wana Singida hivi sasa kuelekea katika mchezo wa siku ya tarehe 28? Maana hii unaweza kusema ni mechi ambayo inajibrand yenyewe.
Kabisa kabisa. Kwanza ni washukuru walisikia wito wangu mechi ya Kengold, niliona kama namba imeongezeka. Ni washukuru kwa hilo na nizidi kuwaomba waje kwa wingi, waje kwa wingi, patakuwa sherehe hapa, waje tushangilie wote. Yeah, asante.
Asante sana.